Sasa namwambia hivi, nisiwe mimi mja wa kushukuru? Shakuran, hii shakura ni sighatan mubalaghatan min ashukuri, ni tamko la mwisho kabisa la shukurani. Hivi kweli mimi nisiwe mja wa kushukuru neema hii Mwenyezi Mungu aliyonipa? Muttafaqun alayhi. Ingelikuwa ni mimi na wewe, basi hata kuswali tena tusali, tunasubiri tufe tuingie peponi tu. Lakini yeye anaonyesha shukurani, anaamka usiku, anaswali mpaka miguu inapasuka. Hebu fikiria sasa, mimi na wewe sasa ambao tunataraji kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu ndio atutie peponi, hata kuamka usiku kusali hamna. Dhahiri eh? Wa an Ali radhiyallahu anhu, Saidina Ali, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Tulisema Ali alipokea hadithi 586. Saidina Ali 586. Tena huyu kwa kulia kwa mtume huyu, na kamuoa binti ya mtume. Tulitaraji yeye ndio ingepokea hadithi nyingi sana, kwa sababu ni mwana kindakindaki huyu, mtu wa ndani. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallama tarakahu wa Fatimatan lailan, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alimgongea na Bi Fatima vile vile, naye vile vile aligongewa lailan, usiku. Faqala, akasema ala tusalliyani, hivi nyinyi hamswali usiku? Mtume anamgongea Fatima na anamgongea Saidina Ali. Mtume aliwagongea, aliwaendea usiku na kisha akawagongea. So watoto wake, hivi nyinyi hamswali usiku? Kuonyesha kwamba ni muhimu sana swala ya usiku na ina fadhila kubwa sana sala ya usiku. Na anayesali sala za usiku basi utamuona ni tofauti kabisa na wale ambao hawaswali sala za usiku.